Sasa bwana, we all know juzi ilikuwa ni harusi ya ARISTOTE. And of course tulikuletea hapa uchambuzi mzima kuhusiana na kile kilichotokea na watu ambao walikuwa invited katika harusi hii ya ARISTOTE. Lakini maneno mengi sana yaliongelewa kuhusiana na shughuli nzima ya ARISTOTE. Watu wanasema walichokuwa na kiexpect kukiona katika harusi ya ARISTOTE sio kile walichokiona of course. Sasa ARISTOTE aliposti katika mtandao wake wa kijamii leo na kuandika kwamba kwanza napenda kumshukuru Mungu mkuu na muweza wa yote. Pili, nipende kumshukuru mke wangu kipenzi kwa kila kitu. Tatu, naomba niwashukuru familia za pande zetu zote mbili kwa kushirikiana nasi, kwa kuwa pamoja nasi kwa kila hatua mpaka kukamilisha siku yetu salama. Nne, naomba kumshukuru kamati yangu yote iliyoweza kuweka mikakati ya kusimamia vyema na kuifanya siku yetu kufaana kwa kiwango chake. Tano, nipende kutoa shukrani zangu za dhati kwa watu wote walionipa support wakati wa michango, na pia hasa toka moyoni ni washukuru wote walioweza kuhudhuria na kuimarisha siku yetu, kwa sababu bila nyinyi hakuna sisi wala tafrija. Pia nitoe shukurani kwa vyombo vya habari vyote vilivyoweza kushiriki nasi. Na mwisho nipende kusema katika mapungufu yote yaliyojitokeza, naomba sana radhi kama kuna lolote lililotokea la kumkwaza mtu yoyote, naomba msamaha, kusema samahani sana kwa wote. Kama ilivyo siku yangu ilikuwa ni kuunganisha upendo, nami nasema naomba upendo ukawe silaha zaidi kwenu. Asante wote na ninawapenda wote, na daima mmeniachia deni la upendo moyoni mwangu, nami naahidi hamjatupa ila mmewekeza. Asanteni sana, na kaika vile vimikono vya kushukuru. Sasa haya yote yamemtoka ARISTOTE hadi kuomba radhi. Unaweza ukajiuliza kwa nini ARISTOTE ameomba radhi. Of course stories zimekuwa nyingi kuhusiana na shughuli nzima ya ARISTOTE baada ya watu of course walivyofika katika shughuli mara ya kwanza ilikuwa imepoa, na mtu wa kwanza kabisa siku zile kufika alikuwa ni Mwijaku. Mwijaku ndo mtu maarufu wa kwanza ambaye aliwasili kwa muda kweli katika shughuli nzima ya ARISTOTE. Sasa baada ya Mwijaku kufika, baadaye baadhi ya mastaa wakawa wamefika pia katika shughuli ile ya ARISTOTE. Lakini ukweli usiopingika ni kwamba baadhi ya watu wengi walichelewa sana katika shughuli hiyo. Kwa mfano kama DIAMOND Platnumz alifika wakati watu walivyokuwa wanakula. So you can imagine hakuweza hata kushare kula chakula cha kwenye shughuli hiyo. So baada ya DIAMOND Platnumz kufika katika shughuli hiyo, mambo hapo ndo yalibadilika. Umeona bwana, na tunafahamu DIAMOND Platnumz alitoa zawadi ya milioni 80 kwa ARISTOTE, hapo pamoja ikiwa na airtime ambayo alitumia katika watu wa Wasafi TV kuangalia shughuli nzima ya ARISTOTE, pamoja pia na kiwanja ambacho alichomzawadia ARISTOTE, pamoja pia na fedha taslim ambayo DIAMOND Platnumz siku zile alitoa katika shughuli ile ya ARISTOTE. Sasa bwana, maneno yalizidi kuibuka mengi siku zile katika shughuli ile ya ARISTOTE baada ya DIAMOND Platnumz kuingizana pale ukumbini. Unaambiwa watu ARISTOTE alibadilika. Hakuamini tena kama kilichotokea kwamba DIAMOND Platnumz ameweza kuhudhuria katika harusi yake. Unaambiwa bwana harusi aliwasahau watu wote ambao walikuwa wamehudhuria katika shughuli yake nzima. Alimsahau mpaka Fred Vunjabei ambaye tunajua ndo alikuwa mwenyekiti mwenyekiti wa kamati ya harusi yake ya. Sasa maneno yalikuwa mengi, yani baada ya DIAMOND kufika, yani ARISTOTE watu wengine wote hakuona tena kama ni watu. Lakini mtu ambaye alikuwa akimuona pale alikuwa ni DIAMOND Platnumz, kitu ambacho kilichopelekea mpaka baadhi ya watu washindwe kwenda kumtunza ARISTOTE. Umeona bana eh? Kwa mfano kama ilichukuliwa mfano wa Irene Uwoya, of course alichelewa kufika, nakumbuka siku zile alifika ilikuwa ni saa 8 ile. Sasa baada ya kufika pale alimpa zawadi ya shilingi milioni 5, na katika mchango pia alitoa milioni 5. Sasa wakati anatunza pale alisema ARISTOTE alikuwa anamwambia Irene Uwoya kwamba Irene umetunza ila DIAMOND ametunza bwana. Umeona eh? Kwa kama alikuwa anawalinganisha fulani hivi watu, kitu ambacho hakikupendeza wengi ambao walikuwa wameplan kwa muda kumtunza ARISTOTE siku hiyo.
Walishindwa kwenda kumtunza. Unaambiwa hadi Fred Vunjabei ndo mtu ambaye pia alikuwa mwenyekiti wa kamati, alikuja na kitita chake, naye alikuwa anataka amtunze ARISTOTE, lakini alishindwa kumpa kutokana na maneno ya ARISTOTE, yani alivyomuona DIAMOND Platnumz hakuamini. Unaambiwa bwana harusi akawa kama vile amewehuka. Instagram bwana. Kwa hivyo ndo hali halisi ambayo ilikuwa imetokea katika harusi ya ARISTOTE. Yaani watu wote waliofika tena hawakuonekana kama ni watu. Lakini DIAMOND Platnumz alivyofika alichukuliwa kwa ukubwa ule ambao hata mwenyekiti wa kamati, na maanisha mtu mzima Fred Vunjabei, hakuchukuliwa katika ukubwa huo. Kwa hiyo unaambiwa pia Fred hakupendezwa na maneno hayo. Na mtu ambaye alithibitisha hili alikuwa ni Mwijaku. We all know kwamba Mwijaku sasa hivi yuko karibu sana na Too Much Money na yuko karibu sana na Fred Vunjabei. Kwa alisikia Vunjabei wakati akiwa na climb kusema kwamba kitu ambacho kilichofanyika si kizuri. Kwanza DIAMOND kufika katika shughuli hiyo wakati akiwa amechelewa, umeona bwana. Na of course unajua DIAMOND akifika katika sehemu lazima anakuwa ana msafara wake mkubwa kweli kweli. Kwa hiyo hayo ndio yaliyojiri katika shughuli nzima ya ARISTOTE. Na watu of course waliongea wengi, kwa tukiangalia pale watu wengi ambao walikuwa wako invited katika shughuli ile ya ARISTOTE, sio wote ambao walikuwa wamefika. Kuna watu kama Wema hakuonekana, kuna mtu kama Irene Uwoya alikuja amechelewa, kuna mtu kama Aunty Ezekiel alisema amepata dharura lakini tulimuona Kusa of course. Hakuna mtu kama Jacqueline Wolper hakuonekana. Kwa watu wengi wengi kweli kweli ambao walikuwa wame be listed pale katika page yake ya Instagram na walikuwa invited hawakuonekana. Kwa watu wanasema shughuli ya ARISTOTE ilipwaya, yani haikupendeza kama watu walivyokuwa wakifikiri shughuli hiyo itapendeza. Umeona bwana. Kwa hiyo hizo ni one of the comments ambazo zilikuwa ukizipitia katika mitandao ya kijamii utaziona. Na Mwijaku pia alikuja baadaye akaongezea kusema kwamba ARISTOTE anatakiwa aombe msamaha, aombe radhi kwa jambo ambalo lililofanyika, kwa sababu mtu ambaye amekufaa katika shughuli yake nzima bwana, kama mtu Fred Vunjabei amemfaa katika shughuli yake nzima, yeye ndio amemkodia helikopta kutoka kwa mfuko wake yeye mwenyewe. Na kitu kingine Fred Vunjabei alichokitoa ni kwamba alitoa mchango wa shilingi milioni 8 yeye kama Fred, lakini alivyoingia DIAMOND Platnumz pale ukumbini wala hakuonekana, yani hakuonekana tena Fred kama ni mtu, lakini DIAMOND Platnumz ndo alionekana kama mtu ambaye aliibeba ile shughuli. So what's your comment about that? Kuna comment gani kuhusiana na mtu mzima ARISTOTE? Je, alichokifanya kiko sawa? Kwa sababu of course tukienda mbele bwana na kurudi nyuma, ukiangalia watu wote wamechangia, lakini sidhani kama kuna mtu ambaye ametoa kibunda kirefu kile cha hela katika shughuli ile ya ARISTOTE, kwa sababu bajeti ilikuwa inaonyeshwa ni shilingi milioni 180, lakini katika kumpongeza tu pale, katika kutoa mchango, katika kumtunza pale, kumpa zawadi, DIAMOND ametoa milioni 80. Kwa hiyo bwana, tusimjaji sana ARISTOTE. We imagine katika shughuli yako mtu anatoa milioni 80, kweli utakuwa nomo? Aha, kazi kweli kweli. Usisahau kucomment katika page yetu ya Instagram kule tunajulikana kama Bongo Plus, pia Facebook tunajulikana pia kama Bongo Plus. Bila kusahau pia kuendelea kusubscribe katika YouTube channel yetu hapa tunajulikana kama Bongo Plus, na pia kwa story kama hizi usienjoy mwenyewe, endelea kushare na ndugu jamaa na marafiki kwa kumtumia linki yetu naye ya subscribe na anayepata ubuyu kama hivi unavyokuwa unaumumunya wewe. Me myself and I name is Zakwisha de la Cruz.